Wakazi wa kijiji cha Rural-Mukuyuni eneo bunge la Tongareni wameshangazwa na tukio ambalo watu wasiojulikana waliiba ng'ombe aliyekuwa mjamzito, wakamkatakata na kutoa ndama tumboni mwake, kisha wakatoweka na kichwa cha ng'ombe huyo pamoja na mguu mmoja wa mbele na wa nyuma.
Na hata ndama ikatupa kule njiani. Hakika ni huzuni mwingi sana. Haya mambo yametudhuru kwa hii area. Kila wakati vitu vinaibwa, nyumba zinatolewa madirisha, zinabomolewa milango. Hatujui ni watoto vijana ama ni watu gani. Mambo inatendeka hapa na pale. Ukitembea njiani unakuwa tuna uoga. Unapotuma mtoto hata mahali unakuwa na uoga. Unasema ya kwamba watashika mtoto hata waue. Hakika serikali itusaidie mahali hapa. Na serikali ya Mukuyuni mmelala, muamke chini mjue ya kwamba kuna mambo yenye inatendeka huku nje. Mfanye patrol, mtembee kwa heri kila usiku. Maana hawa wananchi wote wanawahitaji nyinyi. Si eti asubuhi mkimbia mkisema mliona nani, mliona nani. Ni leo hii nitakana mwanze kazi.
Waweze kutusamea wasiendelee na wizi. Huku watoto wanaibiwa, wengine wanachinjwa wakirushwa kwa miwa. Sasa tumeshangaa na hii kijiji tutakaje na watoto wetu.
Raping imekuwa nyingi, wenye wanafuta bangi kwa hii barabara ni wengi. Na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule. Watusaidie.
Isipokuwa kitu yenye nimeona ni maajabu. Aki mwenye alifanya hiyo ng'ombe hata akikupata wewe hata matumbo kangali kweli hakuna bwana. Sasa serikali ya Mukuyuni you are after pombe.
Mwenye ng'ombe huyo Martha Nyongesa na Magaret Sumba ambaye ni mkewe aliyempa ng'ombe huyo wamesikitikia kisa hicho.
Na nimefeel uchungu sana. Ng'ombe yangu ilikuwa karibu inazaa hii mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa. Wametoamo ndama, wameiweka kando katikati ya barabara. Wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu na wameacha ng'ombe hapo. Hiyo kitendo imeniumiza. Nilikuwa karibu napata maziwa, nikamweko maziwa, lakini huyo mtu amenimaliza kabisa.
Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia visa vya wizi na mauaji ya kiholela, wakilimbikizia lawama maafisa wa polisi wa kituo cha Mukuyuni kwa kile wanachokitaja kuzembea kazini.
Hata hao watu wenye walitendea hii ng'ombe inaonekana hawana wanawake walirepu hata hii ng'ombe. Lakini ikiwa tu Mungu aliumba mbinguni, akaumba pingu, akaumba ulimwengu, akaumba kisa. Naomba tu hii ng'ombe ifanane na wale watu wenye walikuja kufanya hii kitendo. Wanasemanga tu kweli ati tit for tat. Hii ng'ombe tu ifanye tu tit for tat, nisikie tu ati mtu amelala, mtu amekonjeka amelala, amekonjeka amelala na hakuna matibabu kwake. Afanane tu vile hii ng'ombe inafanana hivi. Iwe tu tit for tat. Sinako lingine, mimi ni daktari wa kienyeji kenye nimetenda kwa hiyo ng'ombe, na ifanane vile watu wenye vile walikuja kutenda hiyo ng'ombe wafanane tu hivyo.
Kulingana na daktari wa kienyeji aliyefanyia mzoga wa ng'ombe huyo tambiko, huenda waliotekeleza unyama huo wakajitokeza wazi ama waage dunia.
Ni huzuni. Nilipea wao watoto wangu hii ng'ombe akiizae wachukua kunywe maziwa. Wenyewe hawajiwezi, ni watu wa kutafuta tafuta tu. Sasa hata huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitendo kweli, kama Mungu anasikia malilio, apatikanie kwengine. Amewarutisha nyuma, hakika amewarutisha nyuma sana sana sana. Niko na uchungu kwa maana mtoto wangu achiwezi, anafanya tu kibarua kibarua na hata ako na watoto shule. Hii ng'ombe hivi karibuni ingechifungua hata wapelekenge maziwa hapo shuleni na mtoto anasoma ako grade 9. Sasa wamemwacha tu hivyo hivyo hivyo. Sijui nitaanzia wapi ndio tena niwapatie support nyingine.
Nikiripotia Kurunzi kutoka Mukuyuni, mimi ni Herbert Mbai.